Nitaomba unielewe tu na Mungu akusaidie unielewe siku ya leo. Mpe Yesu tena nafasi yako nyingine. Na baada ya hapa nitakuombea na taratibu zote tutaendelea nazo na Mungu akubariki. Naomba umsihi Roho Mtakatifu akusaidie unielewe sana siku ya leo. Amen. Yaani akusaidie uweze kunisikiliza na unielewe na uwe na utulivu tu. Mungu wangu akusaidie unielewe. Amen. Sema amina sana. Kama nilivyosema leo tutakuwa na kurudishiwa kibali kilichopotea, ukadharaulika, ukaaibika. Kurudishiwa kibali cha Mungu kilichopotea kwenye maisha yako, ukadharaulika, ukaaibika, ukaibishwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, leo hii kibali changu kilichopotea kirudi siku ya leo. Yesu nisaidie. Amen. Nafasi yako na Mungu imechezewa, nafasi yako na Mungu imeharibiwa, nafasi yako na Mungu haina ukaribu tena. Haleluya. Sema e Bwana Yesu, nafasi yangu mimi na wewe iliyochezewa leo ninaomba irejeshwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Yesu nisaidie. Amen. Tamani Mungu akufundishe, tamani Roho wa Mungu akusaidie kukufundisha kila itwapo leo na kwa kile unachokifanya kila itwapo leo. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao wako katika ulimwengu huu wanaishi ni mradi wanaishi, hawajui kwa nini wanaishi, na ndio maana nafasi zao na Mungu zinachezewa na hawajui hata kumwomba Mungu, na ndio maana nafasi zao na Mungu zinachezewa, na hata wakiwa katika kumwomba Mungu hawahitaji kuyafuata yaliyo ya Mungu au kufundishwa yaliyo ya Mungu, na ndio maana nafasi zao zinachezewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutamani sana kuyajua yaliyo na Mungu, tumkaribie Mungu na Mungu atukaribie katika maisha yetu. Haya maisha ni maisha ukitaka kuyaangalia sana, huwezi kuyasumbukia sana ya hii dunia. Inatakiwa msumbukie sana Mungu aliyeruhusu uwepo katika hii dunia, na utamani kujifunza yaliyo ya kwake, uwe na kibali naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako utengenezwe kwa imani naye, na ukishatengenezwa na ule uwepo wa Mungu na moyo wako ukajaa Mungu, ukajaa neno la Mungu, kuyafuata maandiko matakatifu, kusoma vitabu vya kiroho na kujifunza yaliyo ya Mungu, huwa nguvu ya Mungu inakuatamia kila wakati, kama kuku anavyofaranga anavyoatamia mayai yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hutakubali kuyumbishwa na mtu, hutakubali kutenganishwa na ufalme wa Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ndani yako unajua ni kitu gani unachokipata. Usikubali maisha yako ya kila itwapo leo kuendeshwa na wanadamu, au fahamu zako kuendeshwa na wanadamu, hasa wakati wa matatizo yako, hasa wakati wa shida yako, hasa wakati wa mapito yako. Amen. Tamani sana Mungu akupe kibali, ukae na kibali cha Mungu na Mungu akae na wewe ndani yako, usiumbishwe na watu. Sema amina, ubarikiwe. Nafasi yako na Mungu imechezewa leo, tamani iweze kurudishwa ili uweze kusonga mbele. Haya tunayoyasumbukia ya dunia, nile nini, nivae nini, utayaacha duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Utayaacha duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unatengeneza maisha yako ya baadaye, baada ya hapa. Haleluya. Walikuwepo na hao wapo na wamepita na wameacha vitu vingi, nafasi zao na Mungu zikoje? Naomba utanisomea vizuri kile kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari wake ule wa 15 mpaka ule wa 14.
Na Yesu akusaidie kulielewa hili neno. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 na mstari wake wa 13 hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Amina.
Rudia tena kwa vizuri tukuelewe.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15 na mstari wake wa 13 na wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Mstari wa 14 na wa mwisho. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Amina.
Yesu alibariki neno lake sana. Hii ni habari ya mwana mpotevu ambaye kibali chake kilichezewa. Angalia mwana mpotevu, mwana wa tajiri, ghafla maisha yake yamebadilika, sura yake ikabadilika, ghafla chakula chake kilibadilika, ghafla mavazi yake yaliharibika. Kuondokewa na kibali, kuna uwezo wa kuondokewa na kila kitu ghafla. Unaweza ukajikuta wewe hujawahi kuumwa, ukaanza kuumwa ovyo ovyo, kwa sababu kibali chako na Mungu kimechezewa, kimeondolewa. Sema amina, ubarikiwa. Ukakosa amani ya kuishi, ukakosa amani ya kuendelea, ukakosa amani ya kujiendeleza, kwa sababu kibali chako na Mungu kimeondolewa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ogopa sana kibali cha Mungu kuondoka katika maisha yako. Unaweza ukaishi huku duniani usijitambue uko katika nafasi gani, usijielewe ni wapi unapoelekea. Huyu mwana mpotevu alikuwa ni mtoto wa tajiri, alikuwa kila anachohitaji anapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamaa ya maisha, tamaa ya kuendelea kwa haraka, akahitaji urithi wa mali kutoka kwa baba yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Usizani kibali kinashughulika na kukupa tu vitu. Kibali kinashughulika mpaka na ulinzi wako. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukipata kibali cha Mungu kinashughulika mpaka na amani yako, kinashughulika mpaka na ulinzi wako. Haleluya. Kwa hiyo ukiondokewa na kibali utajikuta vitu ambavyo havijawahi kukutokea kwako vinaanza kutokea. Haleluya. Angalia huyu kijana, maisha yalibadilika ghafla, viatu vyake vilizeeka ghafla. Biblia inasema hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, mbali na baba yake, mbali na uwepo wa Mungu asisumbuliwe, mbali na watu wanaomzunguka asisumbuliwe. Akaamua kwenda nchi ya mbali, akajitenga na uwepo wa Mungu, akajitenga na uwepo wa baba yake. Sema amina, ubarikiwe sana. Mbali na ibada, akaacha ibada. Bwana Yesu asaidie sana. Sikiliza, ibada kila siku akaikimbia. Mbali na kusoma neno la kila saa akaliacha nyumbani kwa baba yake. Mbona kuna watu hawasomi neno na wanafanikiwa? Biblia inasema akatawanya mali zake huko na uasherati. Sema amina sana. Yaani hakuchukua muda, ulinzi ukaondoka kwake, wakaanza kuvamia vipato vyake, vinaondoka tu, asijue ulinzi wa Mungu umetoka. Ulinzi wa Mungu ukitoka ndani yako, ina maana ni kibali cha Mungu kimetoka. Haleluya. Kwa hiyo wavamizi Watavamia kile kilichokuwa umeandaliwa. Haleluya! Kwa hiyo wakaanza kutapanya mali kwa uasherati, kwa anasa, kwa sababu kile kibali cha Mungu hakipo tena juu ya ulinzi wa mali yake, juu ya ufahamu wake. Sema amina, ubarikiwe sana. Alipokuwa ameshatumia vyote, maandiko yanasema njaa kuu ikaingia ile nchi. Mahali kibali kinapoondoka, vitu vya ajabu vinaingia. Sema amina, ubarikiwe. Kibali cha Mungu kilivyoondoka, vitu vilivyokuwa havipo katika maisha yake vikaanza kuinuka, vikaanza kuharibu matokeo yake, vikaanza kuharibu amani yake, vikaanza kuharibu kile ambacho Mungu alikitengeneza katika maisha yake, kwa sababu Mungu ameondoa kibali chake. Sema amina, ubarikiwe sana. Sikushangai mama na wengine ambao tuko hapa, baadhi ya magonjwa unapambana nayo hayahitaji hata maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi ya vitu vigumu unavyopishana navyo au vinavyokaribia kwenye maisha yako havihitaji hata maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanahitaji tu umrudie Mungu vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Umsogelee Mungu vizuri katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna baadhi ya matatizo ambayo unayo hayahitaji mtu akuombee maombi maalum, hayahitaji mtu akusogelee kukuongoza maombi maalum. Bwana Yesu atusaidie sana. Yanakuhitaji wewe umrudie Mungu. Wewe ni binadamu ambaye umezaliwa kwenye familia ambayo inamcha Mungu. Wewe ni binadamu ambaye usingelala bila kuomba. Wewe ni binadamu ambaye usingekula bila kuomba. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lakini ukiona unalala bila kuomba, ukiona unakula bila kuomba, ujue kabisa kuna kibali cha Mungu kimeshaondoka kwenye maisha yako. Sema amina sana. Sema amina sana. Uelewe kabisa kuna neema ya Mungu imeshaondoka katika maisha yako. Kwa hiyo unaevamiwa na wavamizi, wanakufanya uone dunia ni kama ni ya kwako. Hauhitaji kuangalia ubaadaye wako. Sema amina, ubarikiwe. Unaangalia yaliyoko sasa hivi. Sema amina sana. Leo hii Mungu amekupa nafasi ujitegemee, unajitenga na Mungu. Sasa unategemea nini? Leo hii Mungu amekupa nafasi umsogelee, unajitenga. Sasa unategemea nini? Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu hapa duniani aelewe kabisa, asipokubali kuongozwa na Mungu, aelewe kuna nguvu ya pili ambayo itamuongoza, ni nguvu za giza, ni nguvu za kidunia, ni nguvu za asili. Sema amina, ubarikiwe. Usipoongozwa na Mungu, elewa kabisa utaongozwa na ufahamu wa kidunia, na uelewe kabisa ufahamu wa kidunia hauna ulinzi wa kimungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ubarikiwe. Ni lazima tu kibali kiondoke. Unaona unaishi maisha magumu tofauti na wazazi wako, umrudie Mungu. Unaona hausogei tofauti na wazazi wako, umrudie Mungu. Nini kimeingia katika ndoa yako? Daudi alipata raha kidogo. Jichunge ndugu yangu, jichunge dada yangu, jichunge mtumishi mwenzangu. Elewa kabisa Daudi alipata raha kidogo. Huku chini unamtafuta Mungu, unamlilia Mungu, alafu inafika huko juu unaanza kukwepa majukumu ya kumtafuta Mungu, unaanza kutoka katika uwepo wa Mungu, unaanza kutoka katika ukaribu wa Mungu. Unategemea kitu gani? Sema amina, ubarikiwe. Anayeelewa aseme amina kubwa yenye baraka juu ya maisha yako. Sema amina tena ufanikiwe. Hapo Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba uniongoze. Watu wa Mungu, usisahau mahali ambapo Mungu anakufikisha. Usisahau mahali ambapo kuna eneo umekalia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau mahali ambapo Mungu amekubariki. Mahali ambapo Mungu amekubariki, inatakiwa uongeze spidi ya kutafuta uso wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Ukiona kuna mahali umefika ukaanza kuona unaenda tofauti na mpango wa Mungu, ujue kabisa tayari kibali chako na Mungu kimechezewa.
Ukaanza kuona unaiba muda wa Mungu, uelewe kabisa kuna mahali wakati wako na Mungu umechezewa. Sema amina sana. Hebu mpigie tena Yesu mikono yako na nguvu kabisa. Daudi alipata nafasi kidogo kwa kutafuta Mungu vichakani, akiimba, akipiga kinanda kwa juhudi zote, kwa bidii zote, akajitoa, akajituma, akajikana, akaacha kila kitu, akajificha vichakani, akipiga vinubi, akimtafuta Mungu kwa bidii. Mungu akamuinua, akampa nyumba ya kifahari, akampa kitanda cha kifahari, akampa watu wa kumsaidia kufanya kazi, akampa askari ambao wapo tayari kupigana hadi kufa kwa ajili yake. Daudi akajisahau, akasema rasi ndio huu. Biblia inasema ilipofika mwanzo wa mwaka, siku ya majeshi kwenda vitani, Daudi alitakiwa awe mstari wa mbele kwenda vitani. Daudi alitakiwa aongeze askari kwenda vitani. Daudi alitakiwa akeshe na majeshi. Daudi hakwenda, akasema nendeni, mimi nataka kupumzika kidogo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wakati Mungu anakuinua sio Mungu muda wa kustarehe. Wakati Mungu anakutokea sio muda wa kupumzika. Wakati Mungu anakusogeza uelewe na maadui anakusogelea. Ni wakati wa kuendelea kujikana, ni wakati wa kuendelea kujituma, ni wakati wa kuendelea kumsogelea Bwana, sio wakati wa starehe. Wakati Mungu anakubariki, cha kwanza ndio inatakiwa uzidi kutafuta uso wa Mungu. Wakati Mungu anafungua hatua ya pili, ndio inatakiwa ujue namna ya kujaza baraka za Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu atakusaidia. Wakati Mungu anakuonyesha mambo makubwa, ndio inatakiwa utamani aliye Mungu zaidi. Tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Tena Yesu mikono yako yenye baraka. Daudi hakujua ni adui amekuja kuiba kibali chake kupitia kumwacha Mungu. Kwa kitendo hiki ndio ilikuwa mwanzo wa Daudi kulala kichakani. Ndio ilikuwa mwanzo wa Daudi kuziakiwa na watu ambao wasingeweza kumsogelea. Kitu kilimwingia Daudi ambacho si cha kawaida. Ndio ilikuwa mwanzo wa mtoto wake kuingiza laana katika familia yake. Laana ya uzinzi kwa Daudi iliingia kwa njia hii. Sema amina, ubarikiwe. Sema tena amina, ubarikiwe. Sema tena amina na Yesu atakubariki. Wakati Mungu anaachilia milango ya baraka, ndio wakati wa kuzidisha kupiga goti. Wakati Mungu anaachilia milango ya baraka, ndio wakati wa kusema niongeze masaa yangu karibu na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu kibali cha Mungu kinaingia katika, kinaondoka katika maisha yao, wakati wamekaribia kufanikiwa wanajisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajisahau angali wakiendelea kufanya matukio ambayo hayampendezi Mungu katika maisha yao, wakielewa Mungu ni kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hakuhitajika kustarehe, Daudi alihitajika kuongoza jeshi. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Daudi hakuhitajika kupumzika, Daudi alitakiwa aendelee kuwa mstari wa mbele. Sema amina, ubarikiwe. Ukiona ulikuwa kwenye mambo ya Mungu uko mbele, ukaanza kurudi nyuma, uelewe kuna kibali kinakufa, uelewe kuna uhusiano wako na Mungu unashaondolewa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo baada ya Daudi kujisahau yale ambayo alikuwa anayatafuta, kuna dhambi ikaingia ndani yake, ikaingia ndani ya familia. Laana hii ya uzinzi haikuwahi kuondoka. Sikiliza, mrudie Mungu mama, rudisha muda wako na Mungu. Nisikilize dada, mrudie Mungu, rudisha muda wako na Mungu. Angalia mizizi ya familia yako, angalia mizizi ya wazazi wako, angalia namna mlivyokuwa mnaabudu zamani, angalia namna mlivyokuwa mnafanya sala zamani ndani ya nyumba. Sema amina, ubarikiwe. Kabla mjalala na kuamka tena, leo hii hamna, leo hii vimetoweka. Huna kiu tena ya kuomba, huna kiu tena ya kushika kitabu kitakatifu. Mrudishie Mungu nafasi yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Rudisha nafasi yako kwa Mungu. Mungu anachotafuta ni ushirika wako na yeye ukomae.
Ni ushirika wako na yeye uendelee, ni ushirika wako na wewe umuishi, ni ushirika wako na wewe uwe wa karibu sana. Mungu anachotafuta ni kwamba muda wako na Mungu upanuke, upanuke, uongezeke siku hadi siku, uwe na hofu ya Mungu, ujifunze mambo yaliyo ya Mungu, ukumbushwe na Roho Mtakatifu kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu sema leo leo, Yesu nisaidie, Yesu nionekanie, Yesu nisikie, kwa damu yako Yesu, amen. Mgeukie neighbor, mwambie rudisha muda wako na Mungu, rudisha baraka zako na Mungu, rudisha amani yako na Mungu, rudisha furaha. Sio kwamba kuna kitu chochote kimekuinukia, hapana. Sio kwamba kuna kitu chochote ambacho kimekutokea, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema wao wanamuomba Mungu sana, lakini vita inakuja katika maisha yao, mambo hayaendi katika maisha yao. Ni kweli unaonekana unamuomba Mungu, ni kweli unaonekana kila siku unahudhuria katika ibada za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haijalishi, Mungu ataangalia wema wake ndani ya moyo wako ukoje, una makunyanzi gani, una moyo wa namna gani, una moyo wa jiwe au una moyo wa nyama? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza kuwa kila itwapo leo uko ndani ya neno la Mungu, uko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini kibali kikaendelea kupotea. Kwa nini? Kwa sababu huna neno la Mungu ndani yako, hujifundishi yaliyo ya Mungu ndani yako. Toka umeanza kumtafuta Mungu, kinywa chako hakijawahi kubadilika, matendo yako hayajawahi kubadilika, kila jambo halijawahi kubadilika. Ni yule yule ambaye ulikuwa bado Misri. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Unapojaribu kutafuta uso wa Mungu, jaribu kukua kiroho, jaribu kuendelea kiroho, jaribu kuendelezwa kiroho, jaribu kuyatamani ya kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Pale ndipo utakapoona ukuaji wako wa kiroho unabadilika, na maisha yako yanabadilika, na lafuzi yako inabadilika, na mavazi yako yanabadilika. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo kibali changu na Yesu kinarejea kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Kibali kinaondoka, na kibali kikiondoka, ngao yako imeondoka, chochote kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinaweza kikatokea, na wakati kinatokea, ujue kinachotokea sio cha kujenga, ni cha kuharibu, ni cha kushusha, ni cha kufedheheshwa, ni cha kuhangaishwa, ni cha matatizo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo Mungu, kibali cha Mungu kinavyoondoka, ni ulinzi wa Mungu unatoka kwenye yale unayoyafanya. Ni ulinzi wa Mungu unasogea kwenye kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Unaanza kuvamiwa, afya inaanza kuvamiwa, uchumi unaanza kuvamiwa, kila ulichokishika kinaanza kuvamiwa. Sema amina, ubarikiwe. Sababu kibali chako na Mungu hakipo, matatizo yanaongezeka, vita zinaongezeka, unakosa amani, unakosa furaha, kwa sababu huna namna unayoongozwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ogopa sana, kila ulalapo humpe Mungu nafasi, kila uamkapo humpe Mungu nafasi, kila ukeshapo humpe Mungu nafasi, kila unachokifanya humpe Mungu nafasi. Uelewe kabisa kibali cha Mungu hakiwezi kukaa katika kile unachokifanya. Sema amina, ubarikiwe. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Mpe tena Yesu mikono yako yenye mamlaka. Sema ee Bwana Yesu. Sema amina sana, ubarikiwe. Tafakari uwepo wako wewe na Mungu, ukaribu wako wewe na Mungu ukoje? Ninapozungumza hapa, kila mmoja ndani ya moyo wake anajua kabisa uwepo wake na Mungu ukoje, anaelewa, na utauelewa kutokana na matendo yako, na utauelewa kutokana na kuomba kwako, na utauelewa kutokana na mambo yako unayofanya, ukaribu wako na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea katika maisha yako. Angalia ukaribu wako na Mungu ukoje. Angalia Namna yako wewe na Mungu, maisha yako ya kila itwapo leo na Mungu yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kikishaondoka, huwezi kuwa na furaha. Utatamani yaliyo ya Mungu, utawaza yaliyo ya kidunia, utaongozwa na yaliyo ya kidunia. Hata ukipata hela hautatamani ya Mungu, utakumbusha yaliyo ya kidunia. Sema amina, ubariki. Utajiangalia wewe zaidi. Haleluya. Mungu akasema nyakati za mwisho wako watakaojipenda wao zaidi kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijiona unajipenda wewe zaidi kuliko kumpenda Mungu aliyeruhusu uwepo hapa duniani, ujue kibali chako na Mungu hakipo. Sema amina, ubariki. Watu wenye kujipenda mwenyewe, sema amina, ubariki. Watu wasiotaka suluhu, watu wasiotaka wakwao, sema amina, ubariki. Ushaona hivi unavyo, ujue hauna kibali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haitaleta chochote kile kusema unampenda Mwenyezi Mungu wakati wa kwako huwapendi, wakati kumshukuru. Haijalishi una matatizo kiasi gani, usisahau nafasi kidogo ya Mungu iliyobaki katika maisha yako. Haijalishi unapitia vita gani, usisahau nafasi kidogo iliyobaki katika maisha yako. Haijalishi ni nini kitu ambacho kiko mbele yako, usisahau nafasi iliyobaki kidogo katika maisha yako. Jihusishe na Mungu kwenye kila jambo. Jihusishe na Mungu kwenye kila wakati. Jihusishe na Mungu kwa kila dakika. Jihusishe na Mungu kwa namna yote. Hicho ambacho umebaki nacho kidogo usikidharau. Hicho ambacho unakiona hakifai usikidharau. Anza kumhusisha Mungu na mambo yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukaitanua au unaweza ukasinyaa kabisa. Nisikilize, wewe umekuwa ni mtu ambaye kinachokutangulia ni mahitaji, kinachokutangulia ni shida. Usikubali kutengeneza shida, usikubali utangulizwe na mahitaji, usikubali utangulizwe na shida. Sema amina, ubarikiwe. Anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine utazidishiwa. Sema amina sana. Sema amina sana. Ukiona unatanguliza sana mahitaji kuliko kutanguliza ufalme wa Mungu, ujue kibali chako na Mungu kimepunguka. Ndani ya hicho unachokitanguliza kipo ndani ya ufalme wa Mungu. Hilo shida unayoitanguliza ili uipate ni lazima uwe na kibali na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ili uone matokeo ni lazima uwe na kibali cha Mungu. Sema amina sana. Kwa hiyo hicho unachokitafuta kiko ndani ya uwezo wa Mungu, hakipo ndani ya uwezo wa wanadamu, wala uwezo wa ufahamu wako, wala uwezo wa mwili wako, ila kipo ndani ya uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo unayoyahitaji utazidishiwa. Utazidishiwa kwenye kazi yako, utazidishiwa kwenye biashara yako, utazidishiwa kwenye ndoa yako, utazidishiwa kwa watoto wako, utazidishiwa kwenye elimu yako, utazidishiwa kwenye mipango yako, kwa kuwa unatafuta kwanza ufalme wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu atakusaidia. Sema e Bwana Yesu, ninakukaribia siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, ninakuhitaji siku ya leo. Wewe ni mtoto wa Mungu, mkaribishe Mungu katika maisha yako. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakutegemea, Mungu anakuhitaji umwakilishe huku duniani kwa zile baraka ambazo anahitaji azipitishie kwako. Anahitaji asionyeshe katika uwepo wake kupitia wewe. Sema amina sana. Sema amina sana. Kwa hiyo tafuta kibali cha Mungu kilichopotea, kilichochezewa. Sema amina sana. Sema amina sana. Sema e Bwana Yesu, ambacho amekitengeneza katika maisha yako. Unasahau mazuri ambayo Mungu anakufanyia. Umesahau wema wa Mungu ambao bado upo katika maisha yako. Nisikilize, Ikifikia hapo, kinachopotea ni kibali. Kwa hiyo mlango wa Daudi unaingia kwako, unanyanyua mahitaji, ananyanyua matatizo ili akufunge macho usione kinachofanya kazi kwako. Sema amina, ubariki. Kuna watu wako hapa, kuna vita inaweza wakapitia leo wakasahau mwaka mzima jinsi Mungu amewatunza, jinsi Mungu amewabariki, jinsi Mungu amewainua, jinsi Mungu amewaongoza. Sema amina, ubariki. Sema amina, usaidie sana. Kuna watu wako hapa, wao hawahitaji kuona mahali ambapo watapata majaribu. Wakipata jaribu wanamwacha Mungu. Sema amina, ubariki. Ukiwa ndani ya wokovu lazima jaribu lije ili Mungu wako aonekane ndani ya wokovu wako. Sema amina, ubarikiwe. Ikiwa ndani ya wokovu haimaanishi kwamba hutapata jaribu. Ni lazima jaribu ije ili kuinua kiwango cha imani yako, kwa sababu una kibali cha Mungu. Wataingia kwa njia moja, watatoroka kwa njia saba, kwa sababu unacho kibali cha Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Mungu hahitaji mtu lialia. Mungu hahitaji mtu wa kulalamika. Mungu hahitaji mtu ambaye anakata tamaa. Mungu anahitaji mtu ambaye akiingia vitani anaenda kupigana, anapata maarifa kama Daudi alivyopata maarifa kwa Goliathi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo au mazuri ambayo Mungu anakufanyia leo yakumbuke, anza kumshika Yesu. Mpe tena Yesu mikono yako nyoshi. Adui akikuonyesha kile ambacho akifanyi kazi, wewe muonyeshe kile ambacho kinafanya kazi kwenye maisha yako. Sikiliza, akikuletea kile alichokiharibu, wewe muletee kile ambacho unakifanya sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina tena, na Yesu akusaidie. Nisikilize, usiangalie sana kile ambacho hauna, kile ambacho hujakishika, kile ambacho hujakipata, usikiangalie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Muonyeshe adui kile ambacho unacho, alafu mshukuru Mungu. Muonyeshe adui kile ambacho unakifanya, alafu mshukuru Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Usimwonyeshe adui kwamba huna nyumba. Usimwonyeshe adui kwamba leo umelala njaa. Muonyeshe jana uliishi. Muonyeshe ya kwamba haya ni matokeo. Sema amina, ubarikiwe. Mahali Mungu alikuponya. Maandiko yanasema shetani akampandisha Bwana Yesu mpaka juu, akamwonyesha milki, akamwambia yoyote anayehitaji kunifuata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nisujudie. Usisujudie matatizo. Sema amina, ubarikiwe. Usisujudie matatizo. Kukosa leo haimaanishi ni kukosa kesho. Kudharaulika leo haimaanishi ni kudharaulika kesho. Dharau ya leo ni msingi wa wewe kuinuka kesho. Lazima uwe na alama ili uweze kukupeleka mbele. Lazima uwe na alama ili utajiri wako uje. Sema amina, ubarikiwe. Hakuna yoyote anayefikia mafanikio bila kupitia jeraha kwanza, bila kupitia aibu kwanza, bila kupitia kudharaulika kwanza. Kwa hiyo usimuonyeshe adui ulichokosa, muonyeshe adui ulichopata. Mwambie hata sasa naishi, siishi kwa mkate, bali naishi kwa neno la Bwana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi katika maisha yako. Muonyeshe kibali cha watoto ulichokuwa nacho. Muonyeshe namna utajiri wa Mungu aliokuwa nacho. Sema amina, ubarikiwe. Muonyeshe namna unaendelea kuishi. Muonyeshe namna unaendelea kutembea. Muonyeshe namna unaendelea kulala kwa amani. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wana nisikilize katika maisha yako. Usichangamkie sana mahali ambapo hujafika. Changamkia pale ambapo umefika. Alafu mshukuru Mungu kwanza. Sema amina, ubarikiwe.
Kuna watu wananielewa vizuri. Yaani hicho ulichokuwa nacho umshukuru Mungu zaidi. Ili uishi maisha yako unatazama shida, unatazama mapito tu, alafu unasahau hata kile ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Usijaribu kutazama tu shida, usijaribu tu kutazama shida, usijaribu tu kutazama matatizo. Ukitazama tu matatizo na shida, utasahau kile kitu ambacho Mungu amekifanya maisha yako. Unaangalia umekosa kodi ya nyumba ya mwezi huu, unalalamika. Lakini piga picha, tangu mwaka huu umeanza, watoto wako hawajawahi kulazwa hospitali. Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Haujawahi kusikia habari mbaya yoyote. Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Haujawahi kusikia tatizo lolote. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nisaidie leo. Uwepo wako uende na mimi. Uwepo wako usipoenda na mimi, sitafika mahala popote kwenye maisha yangu. Sema Yesu nisaidie leo. Sema naondoa fikra potofu za shetani zinazoiba kibali changu na Mungu. Yesu nisaidie. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Mpe Yesu tena mikono yako yenye nguvu. Ukishaona unanung'unika juu ya mahali umefika, ujue hilo ni lango la adui kuiba kibali chako na Mungu. Ukishaona unalalama kabisa na ukasahau yale ambayo Mungu amekusaidia nayo, ujue kabisa ni lango la adui kuiba kibali chako. Bwana Yesu atusaidie. Vita ambayo inapiga maisha yako leo, usiangalie, kuna baada ya leo ambayo Mungu amekuandalia. Adui huwa hajui kesho yako, adui anajua leo yako. Mungu tu anaijua kesho yako. Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Sema Bwana Yesu, ninapokea kibali changu leo kwa damu yako Yesu. Na kila mmoja wetu aseme amina.
Amina.
Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu katika maisha. Na mimi ninaomba niishie hapa leo katika